Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. Aada Allahu minna wa iyyakum minan nar. Idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqarraba ulyanan walau kana kasiya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba ametuneemesha kwa neema nyingi na fadhila nyingi, sio kwa ujanja wetu au kwa uwerevu wetu, isipokuwa ni kwa huruma na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kusema alhamdulillah, kwa sababu kuna mwingine sasa hivi yuko hospitalini na oxygen, kuna mwingine sasa hivi yupo nyumbani ameparalyze, hawezi kutembea. Kuna mwingine sasa hivi ameghafilika na ulimwengu wa kidunia na yupo maskani amekaa, lakini mimi na wewe tumeweza kupata fikra na tukapata ibra kufika msikitini. Hii yote ni kwa huruma na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hashindi kukuondoa duniani kama alivyoondoa mule mwingine, lakini wewe amekubakisha kwa ajili ya huruma yake na mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na ningependa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba amefanya kazi kubwa hadi leo Uislamu huu kuufikia kwetu, japokuwa baadhi ya Waislamu wanaochezea Uislamu, baadhi ya Waislamu hawaitukuzi dini yao ya Kiislamu, lakini mimi na wewe hii kazi alileta hapa mwenye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rehema na amani zimshukie. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya yote, kabla tujaingia katika mada, tungependa kuwaombea wote ambao kwamba wana tatizo mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape nguvu, na wale wote ambao kwamba ni sababu sikufika hapa, Mwenyezi Mungu awafungulie kheri zao, na kama kuna yoyote anayeumwa Mwenyezi Mungu amponeshe, na kama kuna yoyote ambaye kwamba tafuta kazi, Mwenyezi Mungu amjalie apate kazi ya kheri. Ama bado ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada nitakayozungumzia leo hapa ni mada ambayo kwamba watu wengi wameghafilika na wamejisahau. Kuna mambo matatu ambayo kwamba mwanadamu hayamsubiri. Ishi utavyoishi duniani, lakini ujue kwamba kuna mambo matatu mwanadamu hayamsubiri. Ya kwanza ni wakati. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ishi utavyoishi, lakini utambue wakati unazidi kusogea mbele, kwa sababu muda huwezi kusubiria. Fanya unalofanya, lakini ukumbuke kwamba nusu saa iliyopita haijirudii tena baada ya kuondoka nusu saa hiyo, isipokuwa nusu saa iliyopita inakuja nusu saa nyingine au lisaa lingine. Je, umefanya nini baada ya dakika moja, baada ya nusu saa, baada ya masaa 5, baada ya masaa 3? Kuna mwenzako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia kuna wengine huzaliwa, wanazaliwa muda huo huo na wanafariki muda huo huo. Mwenyezi Mungu hakumpa hata maisha, hakumpa fursa pia hata mwaka mmoja. Mwenyezi Mungu amempa sekunde peke yake na yeye akamchukua. Kuna mwenzako sasa hivi ametumia wangapi leo hii? Tuwatumie dakika 90 kwenye mpira, kuangalia mpira, kuangalia Liverpool, kuangalia Manchester. Ni wangapi leo hii wako tayari kutumia muda wao dakika 5 peke yake kusoma Qur'an? Na ukiangalia ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu atuambia yoyote mwenye kusoma Qur'an kila herufi atalipa ujira 10. Alif ni 10, mim ni 10, lam ni 10. Leo ukisema alif lam mim Umelipwa thawabu ngapi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu? Na je, katika hiyo sura umekaa masaa mangapi? Umekaa muda gani kuisoma hiyo Qur'an? Angalia, unalipwa kwa muda na unalipwa kuisoma na unalipwa pia kwa kuifuata hiyo Qur'an. Ni wangapi leo hii hatuangalii muda? Ni wangapi leo hii tunapuuzia muda? Mzungu anakuambia "time is money", ana sababu kuambia time is money, muda ni pesa, na Mwarabu kuambia alwaqtu kaswaif illa yaqta yaqtauka, muda ni upanga, usipotumia vizuri utakukata. Kwa sababu leo hii angalia, wangapi leo hii tunakuwa na program ambazo kwamba hazina mpangilio. Leo mwanadamu unafaa uwe na diary yako, unafaa uwe na programu yako kuanzia asubuhi, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki mpaka mwisho wa kulala ishai, nimalizia na hiki. Lakini wanadamu tunavyoishi, tunaishi mithili ya wanyama, kwa sababu mnyama yeye hana programu. Leo ukimwambia Muislamu, unaweza mpigia Muislamu simu sasa hivi ghafla, bana, naomba tuonane, atakwambia sawa. Yaani mpigie simu sasa hivi na yeye unaona sasa hivi, muongee sasa hivi, kwa sababu hana program. Ya kwanza ni wakati, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na ya pili ni umri, ambao kwamba umri pia ukiondoka haujirudii tena. Kama ulikuwa miaka 15, huo miaka 15 ikisogea, hauwezi kurudi tena miaka 5 nyuma au miaka 2. Angalia sasa hivi ulivyokuwa mtoto, ulivyoanza, ulikuwa wewe hauwezi kusimama, ulikuwa hauwezi kula, ulikuwa wewe hauwezi fanya hiki na hiki, kujivisha pia kujiogesha, ulikuwa unaogeshwa. Lakini umri unazidi kwenda, ukaanza kusema ile tete, kutembea polepole, mara unaanguka, mara unasimama. Ulivyokuwa mdogo ulikuwa unanyonyeshwa uji, vyakula laini laini, kwa sababu wewe meno hauna meno, ni magego tu mdomoni, unapewa ndizi, unapewa viazi. Lakini umri unavyozidi kusogea, yanaota meno, unaanza kulishwa ugali, unaanza kulishwa mahindi, nyama, polepole unazidi kukomaa. Huo ni umri, haujirudii tena kuja nyuma, unazidi kwenda mbele. Kwa sababu gani? Unaambiwa umri unaotumia utumie vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mwenzako amempa umri miaka 5 akamwondoa. Kuna mwenzako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa umri mwezi mmoja akamwondoa. Kuna mwingine amepewa siku moja peke yake kisha akaondolewa. Je, wewe ambao kwamba sasa hivi una umri wa miaka 40, una umri wa miaka 30, una umri wa miaka 50, je, umeutumia vipi umri wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, hakika Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu na majini isipokuwa kwa lengo moja peke yake. Lengo gani? Abudun, kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mambo mengine ya riziki, mambo mengine si ya kutafuta. Mwenyezi Mungu anatuambia ud'uni astajib lakum, niombeeni mimi nitawapa. Leo ni wangapi Waislamu wana matatizo mbalimbali, wana shida mbalimbali, lakini hawajui ni njia gani ya kutatua shida yao. Njia ni moja peke yake, ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kuja msikitini kuswali, ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo matatizo yako yataondoka. Ndio kuna baadhi ya Waislamu wana madeni ni miaka 5, ni miaka 10, ni miaka 20. Kuna baadhi ingine ya Waislamu wametalifishwa mali zao na mabenki, nyumba imechukuliwa, ni pikipiki imechukuliwa, ni gari imechukuliwa, ni baiskeli imechukuliwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya deni. Je, ni nani wa kutatua hayo madeni? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ametuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Leo hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia tumuombe yeye, lakini sisi tumekuwa kuwaomba wanadamu, na mwanadamu huyo akikusaidia leo, kesho kutwa atachoka, atakwambia shekhe, vipi wewe bana, kwa mimi sina mambo yangu nikusaidie kila siku? Na mwanadamu huyu huyu tunawaona leo ni wangapi tumeshikwa na shida tukawaomba wanadamu, baada ya siku yule mwanadamu alikusaidia akakutangazia, yule bana ameshindwa kulipa renti, yule bana ameshindwa kufanya kadha, yule bwana ameshindwa kulipa kufanya kadha wa kadha, kama sio mimi asingefika hapo.
Leo kuna baadhi ya watu wamesaidiwa na alimsaidia na msema na anajigamba, kama sio mimi huyu bwana asingefika hapo. Anasahau kwamba yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ndiye mwenye uwezo aliyemwezesha huyo bwana kukusaidia wewe, lakini tunajisahau kwamba Mwenyezi Mungu ndio utatua matatizo yetu yote. Mwenyezi Mungu atupa ofa siku kama hii ya Ijumaa. Siku kama hii ya Ijumaa kuna saatul ijaba, kuna muda ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukikaa chini na ukapiga goti ukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakujibu haraka ipasavyo kushinda muda mwingine yote, siku ya Ijumaa. Wa baadhi wasomi wakasema ni baina ya salatul asri pale na salatul maghrib, wengine wakasema ni pale adhana ya pili inapoadhiniwa. Lakini hii yote ni wanazuoni kufanya utafiti na kufanya kuwa rahisi upande wetu kutafuta huo muda. Lakini kuna siku ya Ijumaa, imefika siku ya Ijumaa, Muislamu ana shughuli zake. Usiku wa kuamkia Ijumaa ambao kwamba ni siku ya Alhamis, wanazuoni wanasema siku hiyo malaika wanakusanya amali za wanadamu na kisha wanazipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna waumini wengine siku ya Alhamis wanafunga ili matendo yao yakipelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yapelekwe ili hali yeye amefunga. Lakini sunna hii ya kufunga siku ya Alhamis ni baadhi ya watu wanaofanya sunna hii ya kufunga. Lakini ukiangalia siku ya Alhamis tena saa ya maghrib, wakati Waarabu wanasema siku inabadilika baada ya maghrib, pale inapoingia salatul maghrib kama ni Alhamis inakuwa ni Ijumaa. Wanazuoni wanatuambia siku ya Alhamis roho za wale wapendwa wetu waliofariki basi zinakuja katika majumba ambayo kwamba walikuwa wanaishi wakisema kwamba mwanangu, baba yangu, niombee dua, kwa sababu nilipokuwa huku hakuna kinachonifaa zaidi isipokuwa ni dua yako mtoto wangu. Lakini tunaangalia wengi, inapoingia siku ya Alhamis ndio weekend inaingia, inakuwa sasa ni Friday. Na baadhi ya watu vijana, hii Friday ni neno la Kizungu, lakini wengine wakaika maana mbili, maana ya Friday. Friday maana yake ukiangalia ni Kiswahili na Kizungu. Furaha ni furaha, alafu day ni siku ya furaha, yani furaha day, yani furaha alafu ni siku ya furaha. Siku hiyo utapata baadhi ya watu kule maeneo ya Mombasa, maeneo ya pwani, siku ya Ijumaa watu waenda beach, Pirates, Bamburi. Watu siku hiyo meno zinakuwa ziko bizi kula majani kushinda mbuzi. Watu wako bizi na majani. Nafikiri mnafahamu majani gani. Sijasema majani ya sukuma wala spinach, mnajua ni majani gani hayo. Siku ya Ijumaa watu wako bizi, utapata mtu ana PK ameweka hapo na majani yake, utapata mtu ana Predator soda yake na majani yake. Alafu kuamkia Jumamosi mtu anaamka saa 5 ni saa 6. Jana alikesha kwenye majani hayo. Majani nawachia kazi kwenu, mtajua ni majani gani. Sina haja ya kusema majani gani, lakini tunafahamu kwamba siku ya Ijumaa inapofika ni siku ya furaha day. Maana yake furaha kwa Kiswahili siku ya furaha, day kizungu kwa Kiswahili ni siku ya furaha, furaha day. Na siku hiyo watu wanajisahau kwamba usiku wa Ijumaa ni siku tukufu. Siku ya Ijumaa ina historia kubwa ndani yake. Watuambia wanazuoni, siku ya Kiyama, siku ya mwisho itasimama siku ya Ijumaa. Na tunasahau kwamba siku hiyo ya Ijumaa sisi tunakuwa na majani, ili hali tutambua kwamba siku hiyo, siku dunia inapoisha au siku ya Kiyama itasema siku ya Ijumaa. Leo hii unaonaje Kiyama inasimama na wewe una majani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kumwambia nini? Ya kwanza nikasema ni umri, na ya mwisho kabisa almaut. Ya kwanza nilisema ni wakati, ya pili ni umri, na ya mwisho kabisa ni almaut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Uwe mzungu, uwe Mchina, uwe Mluya, uwe Mteso, uwe Mjaluo, uwe Mrangi, uwe Msambaa, siku itapofika siku yako ya kuondoka katika hii dunia, wewe utaondoka, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kwa sababu hiyo ni haki na Mwenyezi Mungu ashaiweka. Siku inapofika ni saa fulani, wewe utaondoka. Inatupasa sisi hapa kucheza na umri wetu, kwa sababu mauti huja ghafla.
Lazima uiambie ya nafsi tubi fa inna almauta qad hana. Lazima uambie ewe nafsi yangu tubi, kwa sababu umauti uja ghafla. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aichukue roho yako, unaenda kutana Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaenda kumwambia nini? Almaut, mauti. Na usiombe, wanakuambia Waswahili, chakula cha matanga ni kitamu sana. Utapata mtu kwenye matanga anaitisha nyama bana, supu, pilau haina mafuta, haina chumvi. Wataka utamu wa pilau kwenye matanga. Lakini ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ukitaka kujua pilau hiyo ni chungu na ni nzito kuitafuna hiyo nyama, subiri matanga hayo iwe kibao ije kwako nyumbani. Wallahi, hiyo pilau iliyo tamu kwa mwenzako utashinda kuila hiyo pilau, kwa sababu matamu kwa mwenzako ni matamu, lakini kikufika kwako yanakuwa mazito. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, na mtu atakapofariki, anapoingizwa pale kaburini, watu wakishaondoka, wanakuja waheshimiwa wawili, malaika wawili kukuuliza maswali hapo ulipo. Swali la kwanza utaloulizwa, haulizwi gari yako, haulizwi nyumba yako, utaulizwa man rabbuka, ni nani mola wako? Man nabiyuka, ni nani mtume wako? Ma kitabuka, ni kipi kitabu chako? Haya ndio majibu, haya ndio maswali na nataka na majibu, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu bil Qur'ani alazim wa nafa'ani wa iyaya bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Istaghfiru rabbakum.